Iran imechukua hatua kubwa ya kuimarisha usafiri wa anga wa ndani kwa kuongeza ndege 11 mpya kwenye meli yake ya usafiri wa kiraia. Hatua hii ni sehemu ya mpango mpana wa kupanua mtandao wa usafiri wa anga na kuboresha huduma kwa abiria katika maeneo yote nchini, ikiwemo visiwa na mikoa ya mbali. Kwa mujibu wa shirika la usafiri wa anga la Iran, ndege hizi mpya zikijumuisha pia helikopta moja na ndege ndogo tano za abiria zinaongeza zaidi ya viti 2500 kwenye mtandao wa usafiri wa anga wa taifa. Vilevile, miradi 13 ya miundombinu ya anga yenye thamani ya takriban dola milioni 125 imezinduliwa ili kuimarisha uwezo wa sekta hiyo, kuongeza ubora wa huduma na kupanua miunganisho ya anga. Tangu mwaka 2021, Iran imeongeza zaidi ya viti 5100 vya abiria kwenye mtandao wa anga wa ndani, hatua inayolenga kupunguza athari za uzee wa meli ya ndege na vikwazo vya kimataifa vilivyodumu kwa miongo kadhaa. Kwa sasa, zaidi ya nusu ya ndege za kibiashara zinazokadiriwa kufikia 330 hazifanyi kazi kwa sababu ya uhaba wa vipuri na ukosefu wa ndege mpya. Mapema mwaka huu, Iran ilipokea ndege kadhaa za abiria aina ya Airbus A330 kutoka China kupitia makubaliano ya kubadilishana mafuta kwa ndege, njia ambayo Tehran imekuwa ikitumia kuzunguka vikwazo. Vyombo vya habari vya ndani pia vimeripoti kupokelewa kwa ndege za kivita aina ya MiG-29 kutoka Urusi, pamoja na mazungumzo ya kupata ndege nyingine za kisasa zaidi kama vile Sukhoi Su-35, ishara ya ushirikiano mpana kati ya Tehran, Beijing na Moscow katika sekta ya ulinzi na usafiri. Kuongeza kwa ndege hizi mpya ni ishara ya dhamira ya Iran kuboresha mtandao wa usafiri wa anga wa kiraia na ni hatua inayotarajiwa kupanua safari za ndani na kuboresha huduma kwa abiria katika maeneo yote ya nchi hiyo.